Yamba kesho tutazungumzia ubaya wa makungwi, manyakanga na makumwali, kwa sababu leo katika kiwanja hiki ndiyo siku ya mwisho katika hizi shughuli hapa, lakini kesho asubuhi kuanzia saa 2 na kuendelea bado tutakuwa hapa, Mungu akipenda, dua za pamoja. Na pia kesho, kwa sababu siku ya kuaga, huenda tukaandaa dawa za kufukiza wale ambao hawakupata kufukizwa kesho, ila masharti ni yale yale asubuhi. Uhakikishe umeandaa shilingi ngapi? 200 kwa kusikizwa na kufukizwa pia na dua pamoja. Lakini leo mwadhara huu, kabla hatujaagana hatujaondoka, pia kuna dawa nyingine nitawapa bure, semeni inshallah. Dawa hiyo nimewapa asubuhi wengine, hao sitowapa. Kuna nyingine ya tembe tu kidogo. Nimeamua watu wa Mabombe, tukiondoka hapa mtuombea dua za kheri na salama, maana tukiondoka hapa moja kwa moja mpaka mahali panaitwaje pale ambapo mama mapaka matatu amekufa baada ya kuchukua Zaitun Nur, panaitwa Mkomba. Kweli tunaelekea Mkomba. Kuna Mkomba ya Meka, kuna Mkomba ya madukani. Sasa katika hizo Mkomba mbili tutaenda na walimu wangu pale tuone, tutaanza Mkomba ya Meka, maana kuna msikiti. Mkomba ya madukani pana msikiti pale mbele, kuna kwa mafadhili kuna msikiti bado. Ukipanda Mkongani Minane pana msikiti. Ukienda Mkongani ya pale kwa Mustafa pale kuna msikiti. Ukifika Mafumoni pana msikiti. Ukienda kona kwa Mwachimoche pana msikiti. Mpaka unapanda Kirewe kuna msikiti. Misikiti imejaa yote. Ukiuliza unaambiwa ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misikiti mingine ni neema, mingine ni mtihani. Misikiti imejengwa kama ile timu za mipira. Hapa kuna timu na vijana wetu wapate nafasi ya kucheza. Kila siku ni wale wale wale, sisi tunachukua zoezi, tundeni timu yetu. Misikiti nayo imekuwa hivyo, kwa sababu pale kuna ng'ombe zinaletwa siku ya Idi, watu wa pale ndio wanafaidi, sisi tunaenda kuswali pale, hizo nyama tunakuwa ni kama sio wenyewe. Tujengeni msikiti. Yaani mnajenga msikiti kwa sababu ya kuletwa ng'ombe? Hiyo pia ni neema kutoka kwa Allah. Hiyo kutaka ng'ombe ni unafiki. Sasa sitaki niongee sana, ila naenda moja kwa moja kwa ubaya wa makungwi, manyakanga na makumwali. Wale ambao ni makumwali wananiona, wale ambao si makumwali lakini wamepitiwa mambo hayo pia nao pia wananiona. Kwa haraka haraka, kabla sijaingia huko, hii inakuja wakati wa ndoa ya Kiislamu ama ya Kidigo. Kuna jamii za Kidigo na jamii nyingine zingine kule maeneo ya Shimoni Shimoni pia wanapenda mambo kama hayo, lakini tunazungumzia ndoa. Kuna faradhi ya ndoa na suna ya ndoa. Alafu niende haraka haraka, baadaye nimpishe ustadhi kama na mawili matatu, lakini naona leo mambo mengi yameisha, labda kwa ajili ya dua. Mashehe wangu wawili hawa, mmoja atamwambia mwenzake nani ataongoza dua leo, watasema wenyewe, hakuna matatizo. Hii ndoa inaitwa faradhi ya ndoa, yani ili ndoa ikamilike yake.
Kuna lazima
Yani ukisikia faradhi ni lazima, yani nguzo, kama nguzo ya swala, swali na nguzo zake. Kusimama kwenye mimbari nako pia kuna nguzo zake, yani sheria zake. Ili waambiwe hii ndoa imefika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na imekubalika bila shida yoyote, lazima kupatikane watu watano. Watu wangapi? Watano. Watano wa kwanza ni mwanamume na mwanamke watakaoelewana kwamba wataoana kwa kupendana, sio kulazimishwa. Bila kuolewa na fulani, wewe katafute baba yako na mama yako, huu umemlazimisha. Tunakubaliana? Watatu na wanne na watano. Watatu ni baba wa bibi harusi, si baba wa baba harusi, baba wa bibi harusi. Maana mwanamume hata hapa nilipo, baba yangu mimi amekufa, baba mdogo amekufa, baba mdogo amekufa, yani wale baba waliozaliwa na babangu.
Yule anaitwa kitinda mimba ndiye amebaki. Lakini hapa hapa mimi nikipata msichana tukipendana, baba yake akisharidhia, tunaweza kuja hata kwa ustadhi na watu wawili wa kushuhudia ndoa ile, na ndoa ikafungwa, nikapeleka mke wangu Mwananyamala na hakuna lolote tutakalo tusumbua kule. Lakini kuna sheria za mtoto wa kike, lazima idhini itoke kwa baba yake. Sasa watu watano wakishapatikaniwa, ndoa inakamilika. Wa sita ambaye pia ni muhimu zaidi naye katika hizi ndoa ni ustadhi, tukamwita kadhi mwenye kutoa ile hutuba. Lakini sasa kwetu sisi tunaanzia mambo ya kilemba na maziwa, tunakuja kuku, kunde, mbaazi, mpaka kwa haraka haraka ndoa bado wiki moja ifungwe. Sasa kwa haraka haraka kulingana na muda, maana kuna wenzangu edha huyu wa kanzu nyeupe shekhe wangu anaitwa Khalifa Shaban Makarama, hilo ndilo jina lake muhimu au zuri analolipenda, Khalifa Shaban Makarama. Watazungumza wenyewe baada ya kumaliza mimi, nani atamalizia na dua, na kama kuna mengine pia mambo ndio kama hayo. Lakini nashangaa juzi watu wakina mama na kina baba walikuwa wengi, jana mashallah, leo watu wamepungua. Tatizo liko wapi? Sasa nashindwa, umefuata nini? Kama una ya kwako, si ubaki na ya kwako? Haya, bado wiki moja ndoa ianze kukamilika, ndio wale mashangazi, mama ya bibi harusi na wengine hususan akina mama, ndio wanakaa chini wanasema lazima tutafute watu wanaoitwa makumwari, ukipenda makungwi, ukimalizia manyakanga. Watu hao wataenda chumbani kwa yule bibi harusi, waende kumfundisha mambo atakayoishi na mumewe baada ya ndoa. Wakati mzungu anasema charity begins at home, tabia huanza nyumbani kwani. Leo miaka 18 20 ndio anafungishwa ndoa kwenu, tabia sio nzuri za baba na mama ulizozisoma hawendi vizuri mama na baba. Leo kumwari akae siku 4 kwa nyumba yako wewe, atakufundisha lipi uelewe ama ushike? Huu ni mchezo unachezwa. Alafu wanasema kwamba wanafundisha 13 design of the bed. Sitatafasiri, kama hujaenda shule uliza alienda shule. Kama hujaenda shule uliza alienda shule, muulize 13 design of the bed manake ni nini? Sitotafasiri hapo, maana hata mimi nami nimeenda nikatandikwa darasani nikakimbia siku na hiyo siku rudi tena, kwa hivyo sikumalizia mbele, huenda nimeliongea na silijui maana yake, samahani. Sasa kuna kitu, jambo la kwanza wanasema tunaenda kumhamisha bibi harusi, tunaenda kumhamisha bibi harusi. Kwa haraka haraka, neno kumhamisha ama kuhamisha ni kumtoa bibi harusi yule katika hali ya utu uzima aliyokuwa nao, wamlete katika hali ya mtoto mdogo mwanzo, wamtoe katika hali ya kwamba yeye ana nguvu zake, ana macho yake, ana kila kitu chake, wamtoe katika hali hiyo, wamlete katika sistimu ya mtu ambaye ni mgonjwa. Kwa sababu unauliza swali mzima, kama vile unavyoniona nikitaka kwenda chooni, naenda mwenyewe ama nabebwa kupelekwa? Naenda mwenyewe. Na bibi harusi kipindi hicho huwa anabebwa ama naenda mwenyewe? Ni mgonjwa, ni mtoto mdogo. Akifika kule anaogeshwa, macho yake hana, mikono imepooza, ama ni mtoto mchanga huyu. Sasa ile wanaanza neno kumhamisha. Sasa ile siku ya kwanza wanakusanya wale mama kumwari, alafu na wamama wengine wakusaidia saidia, ndio wanaanza kumbeba. Kitu cha kwanza kumbeba mgongoni kabisa Mdogo na mwenye kumbeba pia, hicho ni kibarua, analipwa. Abebi tu bure bure, mtu sione ni kazi tu bure bure. Pia analipwa. Na huko kwenda bafu kuoga kuna kiti special kimewekwa, kinakanga ukaita leso iko pale haiondoki. Alafu abebi tu kutembea hivi hivi, wanambeba, alafu anaenda na nyimbo, wanasema hivi, naenda naye mwali wa mwena, naenda naye, naenda huko, amemzunguka huko, naenda naye mpaka huko. Wakifika wanamuosha, wanamtia vitengeza vizuri, wanamleta mpaka kwa chumba.
Mshikaji wako mbele hujapata kwenye stendi tu.
Wakimweka kwa ile nyumba sasa, kitu cha kwanza lazima waimbe nyimbo, na kitambo hizo ngoma zao za makumwari, wazee wa kiume ndio walikuwa wanapiga ngoma zile, wanamama ndio wanaimba na ndio wanafanya vituko vyote vya maajabu maajabu. Waume wakashindwa kuvumilia siri ile, wakaanza kuitwa nje, wamama wakawatoa nje waume, wakabaki wamama wenyewe mpaka leo. Tunaelewana? Sasa ile nyimbo ya kwanza wanaimba nyimbo ya kukaribisha wale waliolewa mwaka juzi na mwaka jana, ili waje pale kusaidia ile kazi kwa dakika chache. Baadaye wale makumwari mabingwa watakaolipwa wanabaki kuendelea na matatizo yao, wale wanaenda kwao wakatulie. Wanaanza pale, wanapiga ngoma vizuri, mwali uliyetendewa njoo nawe utende wenzio, we mwali uliyetendewa, we njoo nawe utende wenzio. Sasa baada ya kuimba nyimbo hii, sasa yule aliyesikia nyimbo hii na amefungishwa ndoa mwaka jana au mwaka juzi, yuko karibu naye anakuja. Akifika pale mlango uko wazi kama hivi na kuna kateni hapo labda, lakini siingie huko ndani, watu wamo. Ameambiwa mwali aliyetendewa naye aje atendewe wenziwe, saingie naye, ako pale nje, naye anaimba anasema, nataka kupita nipite na wapi, na mlango uko wazi. Aliye ndani naye anamwambia pita pita na hapo katikati kama na uzi na sindano, pita. Wanapita kizazano. Nikasema kama watu wanataka hizi mada watulie, kama hamtaki nasema haya, mwalimu wangu endelea na mambo yetu ya kawaida, maana huwa walimu wengi mada kama hii hawaiwezi na hawazijui kuzitafasiri namna kama hii. Watu wanashangaa mimi nimezijua jua vipi? Ni uchambuzi. Na kama una simu kubwa sasa, usiniulize maswali. Kama una simu kubwa, baada ya hapo eka sijui mbandoli sijui ni nini wenyewe, andika baikokota, chafu wote, chafu wote utaletewa uliko kwenye kwa makumwari uko hapo. Yote unayoyaona hapo ni uchafu ulioko ndani ya makumwari. Sasa hii baada ya kuingia wale wa kusaidia, ndiyo wanaanza kupanga panga vidude vyao, vikaure pale, visahani vya kaure, kijinoti cha 100 ama cha 200 kinekwa pale. Sasa ile ngoma inapigwa, na ngoma ikipigwa, kwa sababu wale wanafundisha 13 design of the bed, lazima yule kumwari mkubwa anaweza kuwa amevaa kanga moja na huko kwengine yako kalasi, yuko hivyo hivyo. Ngoma inapigwa, halafu anaanza kucheza ile ngoma na wana nyimbo hiyo, anasema napanga mzungu wangwe awezaye kusora na aje ausore, awezaye kusora na aje. Wanacheza tu mguu mmoja juu, wanaenda awezaye kusora, anaenda anaenda mpaka huwa anauokota na mdomo. Kama ni pesa anaonyeshwa ule bibi harusi, yale anayoonyeshwa yote anayoyajua, kwani bikira yote anayajua. Baada ya hapo anamalizia nyimbo mbili tatu, kwa sababu hii hali ni hatari. Hawafundishi mambo ya dini pale ndani, wanafundisha tu mambo mabaya peke yake. Ye mwenyewe ameolewa huyo kumwari, akaachwa na mume kwa sababu ya kuwa na mpango wa kando. Akisimama hapa nje, vile anavyopapurana na mawifi zake, anavyopaka baba yake amuogopi. Leo ndiye kumwari amekuwa ndani akafundisha bibi harusi. Niingia akilini, hii ni hatari. Sasa baada ya pale, hizi Nyimbo zinaendelea. Hizi nyimbo ndio naziita ubaya wa makungwi na manyakanga, na naimba mbili kulingana na muda, nimpe mwalimu atakayefuatia. Sheikh Shabani Makarama naye amepotea.
Wewe endelea.
Oh, anaongea na simu inshallah. Haya, kwa hiyo nyimbo tunaingia ya tatu. Hii nyimbo nayo huyu aliyenifunza funza ya maneno alikuwa ni mama ambaye ni nyanya na ameanza kukata, yani ni kama ambaye maneno ameanza kumsinya, yani ndio akaanza kutupa siri hizi. Naye anasema nyimbo hii amefundishwa na Wamakonde. Wamakonde nao pia hatari kivyao, ndio wakafundishwa nao wakashika. Kwa hivyo wanapiga ngoma huku anacheza, bibi harusi yuko pale, alafu yule bibi harusi anaangalia, alafu baadaye wanaimba, anasema mwali anangunda ehe, kama nangungunda ngunda, mwali achingunda ngunda, kama nangungunda ngunda, naiwona ngunda ngunda ehe. Nikamuuliza manake ni nini? Akasema hii manake sijui, maana ni lugha ya Kimakonde, ngunda ngunda na ngungunda ngunda achingunda ngunda. Baada ya pale sasa, huyu bibi harusi anaambiwa nawe jaribu design moja, jaribu. Anajaribu, anashindwa, analazimishwa mpaka anajaribu. Akishaweza ndio watu wanaimba tena, wakimpigia ngoma, wakimwambia mwali akaelewa mwali, lelelelele, mwali akaelewa mwali. Hawa watu wanaitwa makumwali, balaa duniani hakuna. Alafu sasa nyimbo ya tano ama ya nne tuseme, nimalizie ya sita ndio nikae chini ndio ikamilike made ubaya wa makungwi, manyakanga na makumwali. Wanaimba bibi harusi yako pale. Baada ya hapo nitatoka kule ndani nirudi huku nje sasa. Harusi zetu za kitambo nyimbo zao nazo wanamwimbia, wanamwambia wanasema, wanaimba na yeye yuko pale sikiza, anasema safari yako nenda ukirudi, bendera yangu nayo mwenyewe wateleza mtime, kiugu sometime wateleza mtime kisima. Sasa hii maana yake labda wengi hawataelewa. Wanamwambia huyo bibi harusi kumaanisha bwana yake. Sasa wewe bibi ya bwana harusi, ukienda Mombasa Kongo ya kupeleka maembe, usilale huko. Ukilala huku mimi bendera nayo mwenyewe, edha nipeperushe au nilaze. Kama ni mtaimbo wateleza, unafua nazi zozote. Kwa hivyo wewe usilale, rudi nyumbani. Ndugu zangu, hii ni hatari. Alafu wanamwambia mafiga ni matatu, mawe ya kusimamisha sufuria ni matatu. Yani bimana kule ulikotoka aliyekuwa na kutongoza ukakaa naye kimapenzi hakukuoa, mwisho ukaolewa hapa, usimsahau hata kwa simu. Wa pili ni huyu aliyekuoa leo, anayekuoa kesho, uniende wa ndoa pili. Watatu hapa hapa ulipoolewa hakutakosa mtu wa kukudanganya danganya, huyo mkamilishe jiwe la tatu. Lakini zaidi na zaidi ni huyu wa ndoa. Huyu usimuonyeshe makuruu sana huyu. Wakati ukipigiwa simu kwenu kuna tatizo la kuhitaji tikiti ama mchango, kama yuko nacho haya, kama ana jaribu kukoli huyu, huenda atakusaidia. Maana sufuria inasimamishwa na mawe matatu. Sasa mwenye akili timamu atasema huu ni mchezo na achana nao. Yule ambaye akili zake kichwa boksi ndiyo anaendelea na haya maneno. Nikimalizia na nyimbo ya mwisho ambayo wameifundishwa na watu wa kule Tanzania. Hii nyimbo huimbwa mpaka na watu wanaojiita Baikoko. Mziki mmoja unaitwa Baikoko, huu nyimbo pia huimba, lakini baadhi ya wauku wengine hawaelewi, huenda wakashangaa. Angalia, dada anapigiwa ngoma, bibi harusi na makumwari, mwimbaji anasema ukipata buzi lichune kwa kwaru kwa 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 kwaru kwa kwa, ukipata ukimwi usinune, mwanamke wa kidigo hakuiti bwana mpaka uzae, hakuite baba fulani kwa kwaru kwa. Sasa hebu angalia maneno ya tafakari vizuri. Ukipata buzi lichune, bimana buzi ni jamaa la nje ndio wanaliita buzi.
Lichune kisawasawa, lakini ukipata ukimwi usinune. Kuna mtu akaambiwa na ukimwi akakosa kununa? Jamani, haiwezekani. Taka mutakula dawa, lakini lazima utaanza kununa. Na mwanamke wa Kidigo hakuiti bwana mpaka uzae akuite baba fulani. Ndio nakuta kina mama wengi wa Kidigo si rahisi kumwambia mume wake, mume wangu maziga tayari ama chai tayari. Ni Iswa Muhamadi, Iswa Fatuma, iye naye hali kadhalika, kwa sababu hii ni kozi special. Kwa hiyo mengi na machache, sitaki nirefushe muda. Naona sasa hivi ni wakati wa mashehe zangu wamalizie palipobakia. Baada ya hapo, inshallah mimi nami niko na zawadi ya kuwaaga leo, maana kesho kwa uwezo wa Allah, kama kuna watu ambao watakuwa wanahitaji turudi hapa, tutarudi asubuhi mpaka kitu saa sita sita ama saa tano tano tuwe tumeshaondoka hapo mahali kwa ajili ya dua ya pamoja na wale ambao wameandikiwa listi zao wamekuja kuanza au kumaliziwa kesho. Lakini ikifika Ijumaa na imani tutakuwa maeneo ya Mkomba, na namba zetu za simu ziko kwenye zile karatasi za ile kadi uliyoipata, vile vipeperushi vya wiki ile. Lakini wengine labda hata hivyo vikaratasi wako vipata kwa haraka haraka, chukua namba za simu zangu za mashehe zangu zote nawapa sasa hivi. Chukua hizo namba za simu yangu.